Saba kasoro dakika 18, wakati tunaendelea na taratibu wa kurekebisha eneo letu la Msamvu ambalo lilipata hitilafu kidogo ya transformer kutoka yenyewe bila indication. Wakati tunaendelea kufanya hiyo kazi, tulisikia mlipuko kwa ndani ya control, lakini mlipuko ule ulitoka pamoja na transformer letu ambalo ndio linalisha mkoa wetu wa Morogoro. Baada ya pale moto ulianza kutoka kwenye transformer na ndani. Kwa hiyo tuliweza kuwasiliana ndugu zetu wa idara ya zimamoto kwa ajili ya kuweza kutusaidia kuzima umeme, amini moto ambao ulikuwa unaendelea. Tulikuwa kwa bahati mbaya kwa kituo hichi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka jana ilipatikana incident kama hii, lakini na sasa hivi imetokea tena. Hatuwezi kuestablish damage ambayo imetokea kwa sasa hivi, lakini wataalamu wanazidi kuongezeka. Watakuja ili tuone kujua kama ni hasara ni kiasi gani imepatikana.
Tumepokea kwa mshtuko taarifa ya ajali ya mara nyingine katika eneo letu la kituo cha kupozea umeme kilichopo Msamvu. Na kama mnavyofahamu, Msamvu ndio kituo kikubwa ambacho kinalisha kwanza mkoa wetu wa Morogoro, lakini pia ndo senta inayosaidia sasa kusambaza au na kusafirisha umeme kwenda kwenye mikoa mingine ikiwepo mikoa ya kaskazini. Na imetokea itilafu ambayo imepelekea taarifa za awali za haraka haraka kuwa na damage kubwa kwenye transformer ambayo ndio ililetwa mwaka jana mara baada ya ajali iliyotokea ya kuwaka kwa moto kwenye eneo hili. Kwa hiyo transformer iliyoletwa kipindi kile cha mwaka jana kureplace transformer iliyokuwa imeungua kwenye ile ajali ya mwaka jana, ndio transformer hiyo hiyo ambayo imepata hitilafu kwa mara nyingine. Lakini upande wa pili, control room iliyokuwa haikuungua kipindi cha mwezi wa mwaka jana ndio eneo la pili ambalo pia limepata damage. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kwanza kuendelea kuchukua tahadhari mara kwa mara tunapoona kuna dalili hatarishi katika matumizi ya umeme kwenye kazi zetu za kila siku. Lakini la pili, kuwasihi TANESCO wafanye kila linalowezekana. Kipindi hiki ni kipindi cha mfungo mtukufu wa Ramadhani. Watu wanahifadhi chakula na wanahitaji chakula kitumike katika muda fulani unaotakiwa. Kwa hiyo unapokosekana umeme kwa muda mrefu itakuwa ni adha kwa wananchi wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo niwatake kama alivyosema injinia, ndani ya masaa 7 tuweze kupata umeme ili wananchi waweze kupata umeme wa uhakika. Lakini eneo la tatu kwa TANESCO ni vizuri sasa hii ajali ya tatu kama alivyosema mwenyekiti iwe sasa ni kuamshwa. Tuamke, tuchukue maamuzi ya haraka ili kwanza tukamilishe ujenzi wa substation inayoendelea pale Ifakara, ili mzigo ulioko substation ya Msamvu tuweze kupunguza kwa kupeleka substation ya Ifakara. Ni wasihi mainjinia wafanye kazi mchana usiku ili wananchi waweze kupata umeme na hatimaye kurudisha maisha yetu kama ilivyo kawaida.
Saa 8 mchana wa leo tulipokea wito wa moto katika kituo hichi cha substation ya Msamvu, na tulifika eneo la tukio kwa haraka na tukakuta kuna maeneo mawili yanawaka moto kwenye hizo ofisi, lakini na ile transformer kule. Kwa hiyo tuligawa laini mbili, askari wengine walikuwa wanazima kule na wengine wakawa wanazima huku. Na tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa kuuzima, na pia tunawashukuru wenzetu wa kikosi cha Mzinga kule wamefika eneo la tukio na wakatusaidia pia, tukawa tumeshirikiana na wananchi na wafanyakazi wa TANESCO, lakini pia na wenzetu wa polisi tumeshirikiana vizuri na tumefanikiwa kuzima, na mpaka sasa hivi eneo la tukio hali ni shwari.